Ni tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali. Na bila kupoteza wakati, tunaanza urukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele: Samia anguruma ikulu ya Marekani, azungumzia uchumi, siasa, afya nchini. Habari kwa urefu zaidi inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika askofu akemea ubaguzi, ataka haki, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika uongozi MSD wafumuliwa, habari ni katika ukurasa wa pili. CAG, maagizo 147 ya wabunge hayajatekelezwa, habari katika ukurasa wa pili. Bandari Tanga kuanza kupokea shehena ya magari, habari ni katika ukurasa wa tatu. Huku gazeti hili likiandika mamia washiriki ufunguzi msikiti mkubwa Dar, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo Jumamosi leo, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, madudu ya ripoti ya CAG yazua sintofahamu, MBOWE aibuka na msimamo mkali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika viongozi wa dini waonya rushwa kurejea nchini. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limeandika marufuku plastiki na fursa kwa mkonge, habari ni katika ukurasa wa 18. Huku gazeti hili likiandika vyakula havishikiki kuelekea Pasaka, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia anadi fursa za uwekezaji Marekani, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ngoma ngumu KKKT Konde, mgogoro sasa watu wa mahakamani, habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo, Ijumaa Kuu, ujumbe haki, amani na upendo wa tawala, maaskofu wakemea uonevu, unyanyasaji, wataka watu wajifunze kusamehe. Ruwaichi akemea viongozi vigeugeu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika kashfa uhamiaji stika feki viwanja vya ndege, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mbunge alia na ukatili kiuchumi, adai chanzo cha matukio ya unajisi, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika utata manispaa kulipia mamilioni taa za barabarani, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Nyoni tumejipanga kwa urando, habari inaendelea katika ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia aunguruma Marekani, ahidi demokrasia, utawala bora, fursa za uwekezaji, afunguka sababu kuizindua filamu ya Royal Tour nchini humo. Kamala apongeza hatua mbalimbali zinazopigwa na Tanzania. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika marufuku disco toto, habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5. Ujumbe wa udini ukabila watawala Ijumaa Kuu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rachel Agrey, Mtanzania mwenye ndoto ya uhandisi wa ndege, habari ni katika ukurasa wa 17. Kigogo Zanzibar awapa neno wanawake uchaguzi CCM, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi akumbusha kusaidia wasiojiweza, habari ni katika ukurasa wa 4. Mufti asisitiza futari ya pamoja inaondoa vinyongo, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Lakini pia gazeti Uhuru katika ukurasa wake mbele limeandika Royal Tour kuzinduliwa nchini Marekani, ili kuongeza mvuto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako Jumamosi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, Marekani yavutiwa kasi ya ukuaji uchumi Tanzania. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris asema thamani ya uwekezaji kati ya nchi mbili hizo inazidi kukua kwa kasi. Rais Samia azungumzia mazingira mazuri ya kidemokrasia kwa vyama vya siasa nchini. Kuhusu uzinduzi wa filamu ya Royal Tour asema hawakufanya kwa bahati mbaya uzinduzi ufanyike Marekani. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mavunde kutana na mwenyekiti CFS wamejadiliana kwa kina juu ya ukuzaji sekta ya kilimo nchini na usalama wa chakula. Maeneo waliogusia ni ujenzi wa maghara kuanzia ngazi ya kijiji ili kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Habari ni katika ukurasa wa 8. Wasomi walalamika vigezo vinatumika vibaya kwenye usaili wa ajira. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Dr. Biteko, wizara itaendelea kuwasikiliza wadau wake. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Championi Jumamosi lenye habari iliyopewa kipaumbele, injinia afanya umafia kwa Bigirimana Rwanda, atinga uwanjani kibishi mabosi Kiovu wanywe. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Namungo Aprili 23, uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Orlando wanafia hapa, kocha Msauzi amwaga siri zao zote, Pablo afungukia mipango ya ushindi, Master Simba wapania kumaliza kazi da. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele yawaonya Namungo, habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. GSM yampandia ndege pacha wa Mayele, ni mtu haswa anakipiga kokote mbele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pablo atumia dakika 180 za Orlando kuimaliza Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeweka ratiba hapa ya mechi mbalimbali. Ni Manchester United vs Norwich ni Jumamosi saa 11 jioni. Manchester City dhidi ya Liverpool ni Jumamosi saa 11:30 jioni. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti Champion. Ninalo gazeti Mwanaspoti katika kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika kaeni kwa kutulia, Bigirimana apangua kikosi Yanga Sports Club, Nabi kufanya mabadiliko kadhaa, lengo likiwa kimataifa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanatokaje? Kwa mfano, mashabiki Simba wapewa ujumbe mzito, Pablo atoa mbinu kambini kwa Noga. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili kuelekea katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Hadithi mpya ndani, Masau Bwire, marefa wanaroga. Habari ni katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo Jumamosi ni Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Ushirika Moshi. Lakini pia gazeti hili limeandika hii sikuachi, hii ni mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Manchester City, kombe la FA leo saa 11 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika Manchester United vs Norwich, Southampton vs Arsenal. Lakini pia gazeti hili limeandika Championship ni balaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.